Tena kwamba Rais Kibaki hataiongoza tena Kenya kuadhimisha sherehe za kitaifa. Na wanaomezea mate kiti hicho, vinara wa muungano wa CORD, Waziri Mkuu Raila Odinga na Makamu wa Rais Kalonzo Musyoka, walikuwa chonjo kunadi muungano wao kwa Wakenya.
I must also pay special tribute to my partner in this coalition, our President, His Excellency Mwai Kibaki, for the leadership, the patience, and the compromises that made us come to this far. The delivery has not been 100%, but Kenya changed remarkably and positively under this coalition.
The last 10 years have not been easy, but you have not relented in the quest for uniting all of us as a people.
Viongozi hao walikuwa wepesi kuahidi uongozi bora baada ya rais kung'atuka mamlakani.
That we shall choose nationalism over ethnicity. That we shall deliberately purpose to make national healing and national integration our number one quest.
We will need to elect a credible, focused and committed leadership that will implement the Constitution in letter and spirit. We will need a leadership that is committed to the ideal of county government as a way of ensuring equity and fairness in resource allocation.
Aidha, ahadi sawia na za wana wa Israeli hazikukosa.
Entering the promised land also comes with responsibilities. I have been studying the book of Joshua. Joshua ensured that every tribe of Israel, from the largest to the smallest, was given his fair share of the land and given an opportunity to contribute to the development of the nation. You have to pursue this path in the next year to ensure that all the 42 tribes of Kenya get their fair share.
I thank the Prime Minister. Listening to him these days, Your Excellency, I think he's nearly becoming a bishop.
Wako na haki yako.
Kinara wa UDF, Naibu Waziri Mkuu Musalia Mudavadi, ndiye mwanachama pekee wa muungano wa Jubilee aliyehudhuria sherehe hizi. Wagombea urais wengine hawakufika. Kwenye hotuba zao wamemiminia sifa Rais Mwai Kibaki kwa uongozi wake, na changamoto sasa ni kwa Waziri Mkuu Raila Odinga, Makamu wa Rais Kalonzo Musyoka pamoja na viongozi wengine wa kisiasa wanaowania kumrithi Rais Mwai Kibaki kuona jinsi watakavyolistawisha zaidi taifa hili punde tu watakapopokezwa hatamu za uongozi. Duncan Khaemba, Citizen Nipashe, kutoka uwanja wa michezo wa Nyayo.